Wa Sinda wako hapo, umuntu anakule, ukifa ndugu zako wanakuona, wanakuchukua, wanakuhifadhi kwa jinsi Mungu alivyotuumba. Wanajua ndugu yetu yuko pale, siku Mungu akirudi akamfufua tutaonana naye. Sinda leo unawaambiaje watoto wake? Unawaambiaje wadogo zake? Nyakwabo Nagiji unaendaje kuongea naye kumwambia kijana wake yuko hapa? Na ndio maana mimi nimekuja hapa ili haya maneno kutoka hapa yaende kwenye taifa zima, kwa sababu nchi hii watu wanachukuliwa kama kuku. Na mimi nawasihi viongozi wa dini, dini ya kweli ni ile ya kumtetea Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ni mtu wa haki. Lazima wote tupige kelele kuhusu masuala ya utekaji katika nchi hii. Tusipopiga kelele, leo ni Sinda, kesho ni John Heche, ichuhudia ni uwe mchungaji, kesho kutwa ni mtoto wa mtu mwingine. Nawaambia ukweli, wazungu wanasema hivi, I am my brother's keeper. Mimi ndo nitakutunza wewe, ukionewa nipige kelele. Na mtu asije hapa akawadanganya kwamba hao wanapiga kelele. Kama kelele hazina maana, jana mmemsikia Nchimbi anasema kwamba tusiongelee masuala ya tarehe 29. Si mmemsikia? Kama hizo kelele hazina maana, kwa nini wanaogopa zinapozungumzwa? Yaliyotokea tarehe 29, yaliyotokea huko nyuma, hatutanyamazia, hatutanyamaza hata dakika moja. Na nataka niwahakikishie watu wa Sirari, mimi ni mtu ambaye niko very optimistic. Haya mambo hata ikichukua miaka 20 kwa dunia ya sasa, dunia iliyoendelea hii dunia, hiyo simu ya mkononi ulionayo inaweza kumwambia mtu kwamba uko hapa, unatoa jasho kiasi gani, umetembea steps za miguu kiasi gani, unatembea na simu inahesabu miguu uliyotembea, jasho ulilotoa, hata kuzungumza ina calculate umetumia calorie, umetumia nguvu kiasi gani. Tukiwa hai au hatuko hai, iko siku waliomchukua Sinda watatuambia walimchukua na walimpeleka wapi. Hilo nataka niwahakikishie kabisa. Tutajua. Tutajua. Na sio Sinda peke yake. Waliomchukua Nyangoko Kina, waliomchukua Toru, waliochukua Watanzania wengine wote, wakina Mdude, nchi nzima, tutajua. Tutajua. Na hatutanyamaza. Mimi nataka niwahakikishie kwa niaba ya chama chetu, haya mambo ya utekaji, mambo ya kuonea watu, mambo ya kuua watu kama kuku, hatutanyamazia. Mimi nikiwa msoma sekondari, kuna mauaji ya kulipiza kisasi yalifanyika pale Bweri, si Bweri, ni wapi kule? Buhare.